Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, ligi kuu taifa la Kenya, msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Yupo nyumbani Kogalo Gor Mahia, mgeni wa siku ya leo ni Kariobangi Sharks katika raundi ya 27 wa kunyesha pia upo vile vile, kwa hivyo chochote kinaweza kikafanyika. Kikosi cha mwalimu Charles Akonnor hakuna badiliko lolote wale wa sasa kini mchezaji wa zamani Charles Akonnor wa timu ya taifa ya Ghana Black Stars. Na kati siku ya leo ni Chief Steven Rimba atasaidiwa na Adan Tajita Seth Nyagol 17. Upande wa pili William Muluya naye vile vile hajafanya badiliko kwenye kikosi chake. William Muluya Kanu msimu wake wa 9 kama mwalimu mkuu ndani ya uzi wa Kariobangi Sharks. Jackson Ebeneza Edukwao kwake Sharif Musa sasa Sirengo Ramadhan Sharif inaletwa ndani huko. Samuel Kapeni ilikuwa Sharif Musa alikuwa ametumia kasi kweli kweli, walikuwa wamelala safu ulinzi kwa Kariobangi Sharks. Almanusra wapatikane, lakini Samuel Kapeni ameikosa nafasi ya wazi kabisa, anaipata Tible. Pasi yake imesomwa na Franco Dhiambo Nyango, inapotea tena mali kwake Humphrey Aroko. Tible, pasi inapigwa tena kwake Zablon, kwake Majak Chan sasa mai David Majak Chan pi nafasi ya wazi kule kule kwake Zablon Kutela. David Majak upewe nini? Ah. Alpha Chris Onyango amepita na upepo. Tible pembeni kwake Victor Ngume. Ngume analeta tena ndani kumtafuta Majak. Leo mwenye bahati ya bahatiki isivyo bahati, David Majak. Hapa kuna kazi kubwa. Mali wanaharibu kabisa build up ile kutoka Zakayo Kigandemi anatafuta mguu Zakayo Kigandemi alikati na kotia fataki Yona asifike mbali sana pale pale, pia mpira unaweza ukatoka. Patila Umoto, Zakayo Kigandemi kwake David Majak Chan anaekiwa Zablon Kutela. Zablon meikata ile tena kule kule kwake Zablon Anatanzala salama. Gor Mahia bado ana bila, Kariobangi Sharks bila. Sharif Musa sasa, Sirengo Ramadhan amekataa Wekesa. Ebeneza Edukwao kwenye kamba. Sharif Musa alikuwa shageresha uzuri, akaitaka Jackson Dwang Mula. Sharif Musa akasema nono, nataka kuweka magoli 6, lakini Alpha Chris Onyango sasa anauchungulia ukuta ule. Alpha amekataa Wekesa, amekwenda kuondoa Humphrey Rocco Mondi Tible, alikwenda kuupunch kwa mara ya tatu katika timu hizi kuweza kupatana, mechi inaisha sare. Kila mtu atarudi kwenye meza kuweza kujua ni wapi hakufanya sawa, wapi arekebishe ili matokeo bora yamfuate pale alipo. Lakini haikuwa iwe siku yao kuzipata alama zote tatu. Mchezo uliotabiriwa kuwa mzuri na ukweli umekuwa mzuri, lakini aliyokosekana ni magoli. Kilichokosekana ni mpira kukaa kwenye kamba. Kilichokosekana ni yoyote yule kuweza kuondoka na ubabe. Kutoka uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, Imetamatika Gor Mahia bila, Kariobangi Sharks bila. Mekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, go.